Yes, my people, God is good all the time. Tumepata kajam pale entrance ya kuingia hapa. Tumechelewa, tumefika hapa kagiza kakaingia, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufika on time. Ni kweli. Kwa wale watu hawakuweza kuwatch hizo videos tukitoka pale studio, ile maneno Dr. Baraka aliweza kuniambia, naweza nikasema ya kwamba uende pale kwa Senior Dave watch, kwa sababu hii video nataka ingie kwa True K Family, kwa sababu sasa niko territory ya True K Family, na nikiwa kwa territory ya True K Family namaanisha ya kwamba ni ujumbe tumeleta, na ni ujumbe ambao tumeuleta uende kwa mafansi wake na yeye peke yake, kulingana na vile daktari amesema. So kindly guys, ndio muweze kuelewa vile tuliweza kuanzia, na ndio hii mambo mnaona hii saa hii, mjue venye imeanzia. Naomba ufike pale kwa Senior Dave TV uweze kwenda kuwatch na utaweza kubarikiwa. Sawa doctor?
Sawa sawa.
This now the territory. Hapa ndio the man of God anakaa. Ni jamaa rafiki yangu sana. Hata nimeshangaa vile Mungu ameamua kwanza tumsaidie yeye. Maybe ameangalia ile ubest tunakuanga mimi na yeye. Na nashukuru sana daktari kwa kujitolea kuacha mambo yako na ukaamua tulete ujumbe hapa.
Naam.
It will never go unnoticed.
Kweli.
Lazima Mungu atakulipa kwa njia hii na ile ingine. So naomba tu nikuulize, kuna kitu maybe unahitaji kufanya kabla tutoke kwa gari, kwa sababu natoka sasa tuweze kupiga piga hii honi ili tuweze kufunguliwa. Sijui kama watajua ni kama niko. Ulisema nisiambie True K tunaenda.
Nilikwambia usimwambie kwanza.
So nipige tu honi.
Wewe piga tu honi.
Kubwa nikuulize. Tungeomba hapa before tuingie.
Tunaenda kwa pastor.
Ndio.
Tuende kwa mchawi.
Si hivyo. Unajua kuomba mbele ni mzuri.
Yes.
Ndio Mungu akuwa amefungua mawazo. Tunaenda Tunaingia huko tupigwe vita.
Ni kweli. Yes.
Unajua uelewi.
Yeah, ni ukweli.
Daktari angetuombesha hapa.
So doctor, unaweza ukatupeleka mbele za Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kama vile Tycoon amesema, unajua akisema hivyo maybe Mungu anaongelesheanga anybody.
Kweli.
Na yeye ni unajua ni Mungu amempa kipawa ya uimbaji. So inaweza kuwa pia Mungu amemuongelesha maombi kwanza.
Kweli.
Tupeleke mbele za Mwenyezi Mungu ama niombe?
Unaweza omba pia.
Sawa sawa. Baba Yesu, Mwokozi wa maisha yetu, tumekuja mbele zako, tunakushukuru na tunakutii na tunakuabudu tukiwa tunakupenda zaidi. Tunajua wewe ni Mwokozi wa maisha yetu na wewe ni mtetezi wa wanyonge. Baba, wewe ni mlinda wa kila mtu. Tumekuja mbele zako tukikuomba hii ujumbe umeweza kumpa mtumishi wako iweze kufikia familia ya Pastor J ama True K Family, na ili iwe ya usaidizi kwa maisha yao. Naomba waweze kuipokea kwa furaha. Naomba uwape nguvu waweze kuisikia na waweze kuitii. Naomba Mungu uwape ufafanuzi zaidi ili waweze kuyafanya kama vile Mungu utakuwa umependekeza. Mimi nimeomba hayo madogo nikijua yale mengi Baba wetu Yesu Kristo unayajua, na nimeomba nikiamini. Amen.
Amen. Amen.
Thank you. Asante sana. So tunaweza tukaingia right?
Kweli.
Ama ni mimi ama kunaendaje?
Oh, ndio huyo mtu.
Ah, ni aje?
Salama.
Ni mimi nimetembea bana. Uko vipi bana?
Niko salama.
Director, Nifungulie.
Nifungulie gate ama?
Si unajua hapa niko rafiki yangu.
Eh, najua nimeshindwa.
Eh, ako. Yuko. Na unasema ako. Sawa.
Okay. Sawa. So nasikia J alikuwa, lakini ni kama director haelewi. Si mtasaidiana na director ili mwachie hizo video. I think umerekodi na nini yao, memu yao ndio.
Si tukiingia nitachukua hiyo meme yao.
Ah, okay, thank you.
Unajua hii video bado iko kwetu.
Ndio at least waweze kupata ujumbe. Sasa hapa ndo kunaitwa kwa Pastor J. God is good, man.
All the time.
Sawa, doctor. Director, ukishuka shuke pole pole.
Itabidi nishuke pole pole.
Wacha nikuangalilie hapo. Tusigonge nini ukuta. Hatuna pesa ya rangi.
Dogo tu.
Sawa sawa, God is good. Lakini siwe nikakode bana.
Ah, hapa nitatoshea.
Sasa mtu ako na shida ni mimi na hii kitabu yangu. Aya, mister. Uko vipi bana? Na umekuwa mrefu ama nikubarikiwa?
Kunyeshewa, unajua wasemangu kunyeshewa kuwa mrefu.
Oh, unakuwa mrefu. Ni ukweli. Na mbona naonanga ukikaa ISO speed? Eh?
Labda ni damu moja.
Eh? Naonanga ukikaa ISO speed. Ama ndiye alikuwa brother yako?
Jambo. Kwa salama. Mi pia.
Eh. Kumbe hata ni mimi nagogesha tu. But anyway, doctor.
Yes.
Okay, huyu anaitwa Dr. Baraka. Ni mtumishi wa Mungu.
Anakaa kuogofya ama nisimuogope sana.
Oh. Ama unadhani ni gaidi? Yes. Nani yako?
Bella.
Hmm?
Bella na Yvonne.
Oh, sawa, tuingie. Twende. Hiki tuko karibu. Ah, shemeji.
Karibuni.
Yaani umesikia tu sauti yangu ukajua niko hapa.
Yaani nilikuwa nafikiria je anaingia vile nimesikia.
Oh, umesikia si sauti yangu na vile nimeongea na sauti mingi.
Ah, nimekuwa hapa sitting. Sasa unajua ningekuwa hapa bedroom kwa hii dirisha ningekusikia.
Jambo.
Okay.
Karibuni.
Thank you. Yeah, so sijui.
Ah, ingia tu.
Okay, niingie tu.
Ingia tu.
Okay.
Sina ingia tu.
Wewe, lazima nitoe viatu. Huko mwenye anafaa kuingia hivyo labda mwenyewe.
Karibuni.
Yes.
Mambo Bella.
Poa sana, ukoaje?
Niko Njwega.
Wewe wangu huko nyuma.
Ah, huyu sasa haumjui huyu Vera?
Tycoon.
Huyu si ni yeye anaitwa Mr. Tycoon. Yes, sasa huyu naye anaitwa Doctor.
Eh, nimefurahia amefika kwangu leo.
Anaitwa Dr. Baraka. It's my friend.
Karibu.
Asante.
Yes.
Karibu.
Mkoaje? Yvonne, mkoaje?
Yes. Kwa
Na watoto? Eh, hellos.
Poa sana.
Jambo.
Poa.
Yeah, sasa huyu naitwa Dr. Baraka. Is one of my helper. Mtu ambaye by the way ni ukweli.
Nimefurahia kumuona sasa live live.
Sasa nikuweke hii.
Nilimsikianga tu kwa simu ile wakati akitusaidia.
Eh.
Mpaka watu wananiambia aki simu uniconnect na Dr. Baraka. Kabla sijai muona, ele ni kwa senior. Ananiambia nitumie namba ya senior.
Ni ukweli. That's good.
Yeah, alifurahia, alifanya kazi mzuri.
Ukisikia hata mtu anataka namba yake ni mtu anasaidia watu wengi sana.
Mm.
Huyu hana shida na kusaidia watu. Amesaidia watu wengi sana. Hata by the way, this is the place yenye unakumbuka ile wakati tulikuwa pale tukiwa live, ukasikia nimekwambia bibi ya rafiki yangu.
Ile kwa studio yako. Oh, nimekumbuka.
This is the lady mwenye
Oh, wewe ni wewe tulisaidia wakati magaidi walikuwa wamekuja kukuvamia.
Christabel. Eh, Christabel. Nakumbuka ulikuwa unaniita Christabel.
Oh, Christabel, nakumbuka.
Sasa ni huyu walikuwa wameingia hapa, walikuwa wamepenya, walikuwa wamepitia huko juu kwa hizo nini, but God is good, man.
God is good, tuliomba na si uliona venye tuliwafanyia, eh?
Ulisaidia.
Eh, eh.
On the other hand, huyu naye wakati huyu ndugu yangu alikuwa amechukuliwa na wale mailiminati mawafedhuli, huyu ni yeye alikuwa anasaidiana na maofisa ili kuweza kumwokoa, na tunashukuru kwa sababu walifanya kazi njema.
Ili kuweza kupata maoki. Mungu akubariki.
Yes. Yeah. Sasa shemeji.
Karibuni kiti yake.
Yes, mnataka tu tuketi.
Eh, mketi yake tutaongea kama tumesimama.
Dokta keti hapa.
No, sasa.
Ndio lazima dokta keti hapa. Mzee anakaanga wapi ni pale? Oh. Nisikae kwake.
Yeah.
Kwani yako wapi?
Ah, tumekuwa na yeye hospitali, yeye amebaki huko.
Eh. Oh, hospitali.
Eh.
Kwani kuna shida gani?
Joshua.
Oh, by the way, alinipigia jana akaniambia amelala hospitali. Bado amerudi tena?
Eh, alikuwa leo huko asubuhi akakuja, kulikuwa na kitu imetokea kwa nyumba.
Okay.
Tukaenda wote, si tukamwacha, tukarudi masaa ya kuvisit ilikuwa imeisha na hatuwezi kaa wote. Kwa nini?
Umefanya vizuri.
Mm.
Na mimi nasukuma tu hata kama huko studio yangu kuna vilio mingi sana.
Nimefurahia sana.
Lakini tunasukuma na tunajua Mungu ataleta njia.
Eh, tunaonanga tu.
Yes. Sijui kama doctor mumesalimiana?
Na nimeshamsalimia.
Tumesalimiana.
Okay. Nimesikia umenyamaza sana. Maybe kuna
Najua maybe umeniona ukashtuka. Usijali, kila mtu mara ya kwanza, kila mtu mara ya kwanza akiniona.
unashindwa mtu anakuja aje amejifunika hivi. Waambie the reason ya kukosa kuonyeshana sura yako maybe ili waelewe. Wasione kama nimeleta gaidi. Unajua huyo amedeal na magaidi wengi sana. Anaweza ona kama huyu ni gaidi.
Yeye anaweza kosa kuelewa. Unajua mimi tuli encounter na yeye.
Ni kweli. Okay.
Haya, kwa majina umesikia, mimi naitwa Dr.
Dr.
Baraka.
Baraka.
Mimi kazi yangu ni ya Mungu. Mimi kazi yangu natoanga ushirikina mahali. Naweza kusaidia wenye watu wenye wamewekewa urogi na bado wenye watu wanajaribu kukufanyia hasama, mtu anajaribu kukuharibia kazi, mtu anajaribu kukuibia mtoto, mtu anajaribu kukuibia bwana, vitu kama hizo.
True.
Sasa hiyo yote ni mimi natatuanga. Na natatuanga kwa jina la Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukiniona nimejifunika ni kwa sababu unaona katika kazi hii yangu yenye nafanya yenye Mungu aliniitia, ni kazi nakuanga na adui wengi sana. Kila wakati nakuwa na maadui. Kwa hivyo nafichanga sura yangu ili nisiweze kumalizwa. Unanielewa?
Okay.
Kwa hivyo ukiniona usikuwe na wasiwasi na usikuwe na tashwishi. Mimi si mchawi, mimi si mrogi, mimi ni daktari na kazi yangu ni ya Mungu. Sawa?
Amen.
Thank you so much. Thank you so much.
Karibu.
Asante, asante.
Mkitaka pia kuweza kujua kama hii nyumba iko na uchawi imewekwa, daktari najua atatusaidia na tutajua.
Venye nimeingia sijasikia kama kuna uchawi imewekwa.
Oh.
Nikikaa kuna uchawi ningeshindwa kuingia kwanza.
Oh, ndio maana nimeona umeinua kichwa hivi.
Nimeinua nikaomba nikashukuru Mungu, hii haijawekwa uchawi.
Walai. Enyewe huku mumebarikiwa.
Amen.
Although pia
Venye Jay amerudi, unajua kuna venye amerudi na nguvu kidogo. Yeah, so hiyo siku alirudi, huku kuote alinini juu before that unajua nilikuwa nasumbuka sana simu.
amebarikiwa. Yes. Sasa maana ya kufika hapa ni kwa sababu we sio kuzuri, lakini tunashukuru.
Kutakuwa kuzuri.
Daktari alikuja studio na akaweza kuniambia kwamba tufike hapa nyumbani, na akasema anataka kuleta ujumbe kwa hii boma yenu, na ni ile ujumbe ambayo naomba aweze kuwaeleza ili muweze kujua. Doctor?
Nimenipatia fursa.
Tunasikia.
Mimi jana niliweza kupata ufumbuzi, na huo ufumbuzi umeniweka mpaka sijaweza kulala vizuri. Na huo ujumbe nimeleta ni ujumbe unakera roho sana, kwa sababu mimi wakati nilitoka kwa mlima kuomba, kuna jina ilikuja kwa kichwa yangu na nikaweza kujua nitamsaidia kupitia Senior Dave. Lakini hii ujumbe yenye niko nayo, tafadhali mniruhusu nigojee mwenye nyumba nimuelezee. Tafadhalini.
Okay, ukisema najua nakuuliza maswali mingi lakini niruhusu tu nikuulize.
Uliza, uliza, usikuwa na tashwishi lolote, uliza.
Ukisema mwenye nyumba, kwani mimi si mwenye nyumba?
Naelewa pia wewe ni mwenye nyumba, lakini unasikianga mzee ndio kichwa, mwanamke ndio shingo.
Ungesema kichwa ya nyumba. Nikisema mwenye nyumba tunakaa sisi wote.
Kwa sababu hata mwenyewe mimi simjui na sijawahi muona. Lakini kwa ufumbuzi yenye nilipata, niliona jina Pastor J mahali, na huyo ndio nataka kuongelesha.
Ni kweli.
Tafadhali mniruhusu, kwa sababu hii ujumbe sio yenyu, hii ujumbe ni yake. Wakati ilikuwa hako nilikusaidia, si ndio?
Ndio, nakubali.
Sasa nimekuja kusaidia ule Mungu amenituma kwake. Leo sijatumwa kwako ama kwako. Nimetumwa kwa Pastor J specifically.
Pastor J.
Okay, na hiyo ujumbe huwezi peana apewe.
Hapana, hapana.
Okay, daktari, niko na swali. Umeweza kusema ni ujumbe ambao unakera roho.
Uliza, uliza. Ni ujumbe unakera roho.
Tuna share hivyo.
Haina shida. So
Ama unaisikia ikiwa tu hapo?
Nasikia iko sawa.
Oh, sawa.
sasa unajua kama kawaida ya binadamu, ukienda mahali alafu uambie mtu uko na ujumbe ambao unakera roho, hata unafanya mtu anakuwa na ile tamaa ya kujua, sababu hiyo inakaa si ujumbe mzuri. Ingekuwa ni ujumbe mzuri, inaletwa na hali ya furaha. Lakini amesema ni ujumbe ambao unakera roho. So unaona hata anakupea ile
Unakuwa yani unachanganyikiwa, unashindwa. Yani anakupea ile kiu ya kutaka kusikia. Okay.
Leo wacha nikwambie, Unakumbuka mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elijah?
Yes.
Unakumbuka alikuwa anaenda anaambia kiongozi wa nchi hajakuja kumbembeleza, anakuja analeta maneno ambayo ni mbaya. Mimi sijakuja kuleta maneno mbaya.
Yes.
Nimekuja kuondolea uhasama fulani.
Oh.
Umenielewa?
Yeah, true.
Nimekuja kuondolea uhasama fulani.
Lakini katika hiyo kuondoa kuna ujumbe mbaya.
Kuna ujumbe mbaya sasa.
Mtasikiza tu, si mko hapa nyinyi wote. Tukigojea mwenye nyumba mtaweza kujua, kwa sababu mwenye nyumba lazima akuwe. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya Mungu ili nikikuja hapa. Na nimetoka mbali sana ili niende kwa Senior Dave, niweze kumwambia anilete katika hii boma yenyu.
Yes.
Na Senior Dave akakubali. Na asante sana ndugu yangu.
Okay, nashukuru pia. So shemeji, ndugu yangu anaweza fika hapa?
Anaweza fika, nikimwambia kwanza umekuja atafika.
Ningeomba kufika kwa sababu
Lakini siogope.
hata mimi nimejaribu.
Ama pia daktari ameogopa kupea ujumbe juu anaona maybe ukifikisha hata amini.
Okay, mimi sitaki kubishana na daktari kwa sababu kubishana na yeye unaweza jikuna.
Lakini daktari anaweza kupea mjikuno kama huna makosa kweli.
Haizi kupea mjikono kama una makosa.
Lakini daktari, nikuulize, kwa nini una feel like inafaa tu ikue directed to Mr.
Niulize.
J? Hatuwezi iachia familia yake hapa na sisi tuende zetu, wakuja wamwambie?
La, la, la sivyo. Hii jumbe Ile uvumbuzi mimi nilipata ni lazima niongee na Pastor J.
Haifai kuwa hivyo.
Lazima akuwe. Mutasikia. Mutasikia nyinyi wote ile ujumbe mimi nimekuja nayo.
Kwa hivyo nimpigie.
Okay, unaweza ukamcall umuulize.
Acha Nimwambie tu afike kwa nyumba hivyo tu.
Okay. We.
Karibu.
Ni hapo.
Akisina unapenda kuchunguza mambo za watu.
Kidogo tu hapa mbele pia simu ni sanitize.
Nitampea.
Amesema habi. Na mimi naweza kuanga nimesifiwa aje. Taenda kuangalia.
Nitume nikuangalilie.
Eh,
Ah, wewe yako inakuanga emoji.
Kuwa ajui.
Yake ni emoji Ya love na pete.
Emoji gani?
Alichange, mimi niliona ingine.
Aya, unaona ingine? Gani hiyo? Baba Senior.
Hapana. Tamu, jina tamu.
Kanono.
Mimi niliona ya emoji na pete.
Yes.
Yaani anakupenda na mko kwa ndoa. Na ameolewa na wewe.
Yes. Sasa doctor. Doctor.
Nakusikia?
Okay, sasa hii ndio nyumba ya Pastor J. Na mimi niko njaa. Mimi nikikuja hapa.
Oh, aki. Poleni sana hata tujakaribisha na kinywaji.
Nikikuja hapa lazima pia naomba chakula kwa sababu niko njaa. Unajua tumekuwa kazi. Kwanza tumekaa pale kamaki sana pale.
Pole.
Kwa hiyo jam. But tunashukuru Mungu.
Zimepoa hiyo, si tunaweza wekea kwa microwave.
Wacha tuone atachukua ya nani.
Asipochukua yangu na achukua yako, jua tunakosana na yeye. Ataniambia kwa nini?
Goja goja tuone atachukua ya nani. Anakata, wacha nimpigie hii tuone kama atachukua. Yes. Yaani Hatuna bahati.
Line busy. Maybe ananipigia. Wewe sijua ananirudishia call.
Sawa sawa. So wacha tuone. Ah, mpigie. Naona ni kama anapiga. Nyewe.
Eh, ako na bahati sana. Hello.
Napata namba yako iko busy.
Tulikuwa tunajaribu kukupigia hapa na senior, ungechukua ya senior kabla hujachukua yangu ungeelezea. Nimepata mgeni.
Simwambie mgeni, mwambie sitako.
Siku Hello.
Mgeni mgani?
Hey, ndugu yangu. Ni aje bana?
Unakuja kwangu na hujaniambia unakuja kwangu.
Simu yako imekuwa busy.
Si kawaida vile kama hujaniambia.
Yeah, ni vile simu yako iko busy. So nikaona kwa sababu sikukuwa nakupata nikasema ni poa niweze tu kukam. Lakini sina ubaya. Nikaambiwa umeondoka kidogo. Sijui kama uko mbali na home.
Kwa sababu nilikuwa naona naomba tuonane.
Okay.
Ya, kuna mission nataka tuende unisaidie.